Jumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe.
Sasa leo tunakuja kwenye somo linalosema namna ya kuishi na Hawa, na hii ni sehemu ya kwanza, kesho ni sehemu ya pili. Na hizi pointi usije ukakaa mkao kusema tutamaliza zote, haziishi zote, ni nyingi sana. Kwa hiyo nikasema kwa wale ambao bado mnafuatilia katika mitandao ya kijamii, ukanifuatilia katika Instagram, unaandika tu Pastor David Mbaga. Basi kila wiki nina masomo ambayo ni live kabisa na maswali yanaulizwa kule, ndio unauliza, maana huna wasiwasi, hakuna airtime kule, ni Vodacom yako au Tigo au Airtel au Sasatel ndio ambayo utaitumia, ni wewe mwenyewe. Kwa kule utauliza mengi sana. Namna ya kuishi na Hawa. Hawa, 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 si tunamfahamu Hawa jamani? Si tunamfahamu Hawa? Huyu Hawa huyu, namna ya kuishi naye, utaishije naye? Kwa haraka sana utafurahi sana kuishi na Hawa. Tunamfahamu Hawa wetu, si ndio hivyo eh? Kama tu utafahamu mambo matatu muhimu yafuatayo. Cha kwanza, yale matatu ya kwanza, utambue ya kwamba yeye ametoka ubavuni mwako, hajatoka kichwani wala hajatoka mguuni, ila ametoka ubavuni. Hii ni pointi ya kwanza uizingatie. Ukijua ya kwamba Hawa wako uliye naye ametoka ubavuni na wala sio miguuni, hutamkanyaga. Haleluya, haleluya. Hutafanya nini? Ukiona mwanaume yeyote anayemkanyaga Hawa ni ishara ya kwamba hajui alikotoka, anadhani ya kwamba Mungu alichukua kisigino naye akatoa kanyama kisha akaumba mtu. Sio, ila Mungu alitoa ubavu. Haleluya. Na wewe mzee, kama ukijua Hawa alitoka ubavuni na wala hakutoka kichwani, hutamuweka kichwani ila utamuacha ubavuni mwake. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Ni kosa kubwa sana kumwachia Hawa majukumu ya nyumbani, ni ya kwako. Yeye ameletwa kuwa msaidizi. Kwa lugha rahisi, kuitwa mwanamume ni kuwajibika. Mbona sijasikia amina? Ni kuwajibika. Wewe ndio utengeneze mazingira. Lakini jambo la pili, kama utatambua kuna wakati huyu Hawa wako anabadilika rangi kama kinyonga, ila anabaki kuwa Hawa yule yule, japo rangi imebadilika. Ukielewa hili, siku ukija ukimkuta leo amekuwa wa kijani, wala hutauliza kwa nini ni wa kijani, ila utajua tu ni homoni zimebadilika, upelekane naye kwa jinsi alivyo. Hujanielewa? Hawa mama wameumbwa kwa namna ya pekee sana, waache kama alivyo. Yaani kuna siku anaweza akaamka ana hasira na hajagombana na mtu. Yaani asubuhi tu ameamka tu ana hasira. Na huwa wakitoka kazini, hasa wale ambao wanafanya kazi na wahurumia sana, ametoka kazini anarudi nyumbani, ana msongo wa kazi, alafu ana msongo wa nyumbani. Hasa hawa kina Hawa, kwa sababu wanaongea kwa hisia zaidi kuliko kutafakari. Wao watafakari, wanaongea kwa hisia zaidi, ndio maana wanalia sana. Niliwaambia hata kwenye misiba wanaweza wakalia msiba ambao hata hamjui marehemu, ni kwa sababu tu wanaongea, yani wao wanajieleza kwa hisia sana. Kwa hiyo usije ukashangaa. Sasa anapokuja ametoka kazini, amekuja pale nyumbani, usije ukashangaa kwa sababu anabadilika tu kama kinyonga. Msongo wa kazini anauleta nyumbani, na cha kwanza atakachoona, wakati mwingine unaweza ukamkuta Hawa anachokilaumu kwa wakati ule kiukweli sio chenyewe, ila kuna kingine. Umenielewa vizuri? Unaweza ukamsikia anapiga kelele, nyumba sio safi, watoto hawajafanya usafi vizuri, hamjapanga vitu vizuri. Kiukweli ule sio mgogoro wake. Mgogoro wake kuna mtu aliyemkera huko, ila anauhamishia kwenye vyombo, anahamishia hata kwa kuku. Unaweza huyu kuku naye, yani kila saa tu kuku hahusiki. Ndivyo walivyo, waelewe hivyo. Lakini atabaki kuwa Hawa yule yule. Namba tatu, mzee, kama ukitambua Hawa Ana mchango mkubwa sana katika maisha yako, chanya au hasi, lazima ujue. Yaani hili lazima wazee mlielewe. Ndio maana ikatokea umeachana na mke wako, hata kama unasema hatukufunga ndoa, lakini akakupeleka mahakamani, ana haki zake za msingi. Na wala huwezi kusema nyumba nilijenga mimi, jina litumika la kwangu. Swali ni kwamba mliishi naye kuanzia lini? Tangu mwaka fulani. Ana haki zake. Unaweza usizione, lakini nikwambie, ukitaka uelewe umuhimu wa mwanamke nyumbani, asafiri akuache mwenyewe, ndipo utaelewa. Hamjanielewa vizuri. Mimi naongea na ninyi, mke wangu akiwa amesafiri, kiukweli anaelewa, shuka atakuja kubadili siku akija. Maana sisi huwa tukiamka tunawaza, unajua wanaume ile staili yetu ya mishipa yetu ilivyoundwa kwa namna hii, sisi huwa tunawaza vitu vya muhimu kwa wakati huo, ndio tunavyowaza hivyo. Kwa hiyo ukiamka asubuhi mwanaume, cha kwanza ambacho kinakuja akilini mwako ni kuingiza hela, kazi, kuwahi kazini, neti iwekwe vizuri. Mwanaume anauliza, niiweke hii neti vizuri, anayeingia chumbani kwangu kukagua ni nani? Hayupo. Nitandike. Anayekuja kuangalia pajatandikwa ni nani? Anakuja kufuata, inamuhusu nini? Nitatandika jioni. Ndume inaondoka. Akirudi, sikia, sikiliza, akirudi mwanaume amechoka, kwa sababu anaangalia kitu cha wakati huo tu. Anakuja pale chumbani kwake, anaangalia kile kitanda jinsi kilivyo, anakuja kujiuliza, sinaenda kulala Hivi wakati nikilala shuka itakunjamana haitakunjamana? Jibu ni kwamba itakunjamana. Kwa nikinyoosha sasa hivi hii shuka ikakaa vizuri, nitakuwa nimeokoa nini? Hakuna. Naenda kulala, nitatandika kesho. Siku ya pili. Akina mama nyie mkisafiri, tuongeeni ukweli bila unafiki. Hili darasa halitaki unafiki. Huwa mkisafiri, rudi nyumbani kwenu kwenye kile chumba, unakuta kiko sawa ulivyokiacha? Tofauti kabisa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Mzee Marekani, nashukuru sana leo, maana ndio kwenyewe leo. Sikia hili fungu, sikiliza hili fungu haraka sana. Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 7. Ni kati ya mafungu ambayo yamepotoshwa sana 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 sana. Sikiliza, linasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Swali, nini kizuizi cha maombi kwa mujibu wa Petro wa kwanza 3:7? Nini kizuizi cha maombi? Narudia. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Nini kinachozuia maombi hapa? Mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kuna sehemu anakaa anasubiria maombi yako, alafu anayazuia. Anasema hivi, kama hutakaa vizuri na mke wako, hata maombi yako yanafanya nini? Lakini mzee zingatia haya maneno haya. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa. Sasa ukishaambiwa tumia akili, kwa nini unaiga style ya kuishi ya Peter Marwa, ya Chacha? Acha Chacha atumie akili na wewe tumia akili. Maana unamchunguza wa kwako, unamtazama, unasema huyu wa kwangu kwa akili, kwa huyu wa kwangu, ili uishi naye kwa akili inabidi ufanye hivi. Sasa unaiga. Sikiliza vizuri. Natamani sana kusoma lugha ya mkoloni pia kwenye Biblia ambayo tumeizoea sana, inaitwa Biblia ya Mfalme James. Inasema hivi: likewise ye husbands dwell with them according to knowledge. Ishi nao kwa mujibu wa ufahamu. Ndio maana nikasema mwanzoni, kuishi na mwanamke, kuishi na mwanamume, inatakiwa uwe na nini?
Ufahamu, hekima, maarifa. Kwa nini anakazania maarifa? Ikabidi nianze kuangalia hivi hivi hii akili ambayo nasema ni akili gani? Nilishangaa mambo niliyoyakuta nilivyoanza kuchambua neno hili tu, ishini nao kwa akili. Wayunani ni matajiri wa misamiati. Katika msamiati walioutumia Wayunani kwenye neno hili kwa akili, kwa akili ni neno gnosin. Maana yake ni ufahamu unaoingizwa katika vitendo. Yaani baada ya kujua mwanamke akoje, ishi sasa kwa jinsi ulivyojua. Usije ukaishi kwa jinsi ulivyozoea. Maana kuna mtu anakuambia, kule kwetu bwana, kule kwetu. Kwa mazoea ya kule kwetu. Mwanamke anaongea nini? Hawezi kuongea. Haiwezekani. Sikiliza. Mzee, tambua mambo haya ya msingi tena ya mwisho matatu, alafu nitaingia yale mengine ili tumalize. Cha kwanza, tambua unatakiwa utumie kitu gani? Utumie kitu gani? Cha pili, unatakiwa ujue kwamba mwanamke anahitaji kuheshimiwa, lakini ujue namna ya kumheshimu. Nakupa mfano rahisi sana. Ni kosa la jinai kumkemea mkeo mbele ya watoto au wageni, ila huku wa design hii hawapo. Jamani, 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 jamani. Muwe na sigino yenu pale nyumbani ambayo inaeleweka. Lakini namba tatu, chombo kisicho na nguvu maana yake ni nini? Kama anasema kiheshimiwe na ni chombo kisicho na nguvu, kutokuwa na nguvu maana yake ni nini? Niwaulizeni swali la haraka haraka. Nitamani nipate mfano halisi, lakini kwa bahati mbaya nikawa nimeukosa kuuleta mbele yenu, lakini mtauelewa vizuri. Hapa katika mkono wangu wa kulia nimeshika glass ya maji. Katika mkono wangu wa kushoto nimeshika kikombe cha plastiki cha maji. Kati ya vikombe hivi viwili, ni kikombe kipi cha thamani kuliko kingine? Ongeeni basi kwa sauti kubwa. Ni glasi. Kati ya hivi vikombe viwili, ni kipi kinataka kiangaliwe kwa umakini mkubwa? Ni kipi unaweza ukadondosha bila kuogopa? Plastiki. Glasi je? Ukisikia Biblia inasema mwanamke ni chombo kisicho na nguvu, hamaanishi manguvu ya mikono, anamaanisha ni cha thamani kubwa na kinataka uangalifu mkubwa kukitunza. Mwanamke sio plastiki. Maana plastiki unaweza ukapiga teke tu, piga teke. Biblia inakuambia mwanamke ni glasi, thamani yake ni kubwa, kwa hiyo mshikilie kwa umakini. Haleluya. Ndio maana nikasema hili ni kati ya mafungu ambayo yamepotoshwa sana. Wanasema wanawake hawana nguvu. Nani amekudanganya? Nimeona wananyanyua zege, nimewaona kabisa. Wanafanya kazi ngumu kabisa, nimewaona kabisa. Mafundi wapo, mimi nimeona mafundi kabisa. Tena kwenye jua kali. Kuna picha moja ninao ya mama makenika, fundi makenika. Yuko busy kabisa. Ukiniambia hana nguvu asingefanya hiyo kazi. Anaposema hii, maana yake ni kwamba ni chombo cha thamani kinataka umakini mkubwa sana. Sasa unisikilize napoanza kugusa sasa, naanza kukanyaga mafuta sasa. Naanza kukanyaga mafuta sasa. Mnamfahamu ndege anaitwa kasuku? Kasuku unapoongea si anaiga sauti yako? Mwanaume nisikilize. Mwanamke ni kama kasuku. Vile anavyokufanyia nyumbani ni majibu ya vile unavyomtendea. Sijui kama imeeleweka vizuri. Kwa lugha rahisi sana, anasema wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda nini? Alafu anasema akalitakasa kwa neno. Anayetakiwa kumtakasa mke ni mwanamume kwa kutumia maneno. Sio kila siku mke wako unamrushia matusi utegemee atakuwa smart. Matusi unayomrushia anakuwa na msongo, atasahau atakuchana nywele. Matusi unayomrushia atakuwa na msongo, atasahau kuoga.
Matusi unamrushia, atakuwa na msongo, atasahau kuosha vyombo. Kwa lugha rahisi, Biblia inakuambia ukihitaji mwanamke awe vizuri, mtengeneze kwa maneno mazuri. Yako maneno ambayo wanaambiwa. Kiukweli, hitaji la kwanza kabisa la mwanamke namba moja ni kupendwa, mwisho wa kunukuu. Lakini kupendwa kwenyewe ujue ni kupenda kwa ufahamu wa hekima. Sasa unasikiliza ni kupendwa kwa namna gani? Wakolosai 3:19 anasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Kwa nini anasema msiwe na uchungu nao? Anakuambia hivi, upendo ni mafuta, ndiyo mafuta ambayo yanampa mama nguvu ya kuendelea, ila usimtendee kwa mujibu wa hisia zako, yaani usimtendee kwa mujibu wa hasira zako, ila tenda kwa ufahamu, usitende kwa hisia. Nataka nikupe mfano rahisi sana. Unapenda petroli wewe? Kuna mwanaume anayekula petroli hapa? Eh? Nauliza, kuna mwanaume anayekula petroli? Lakini ukiwa na gari unaweka petroli, huweki petroli? Unaweka petroli kwa ajili yako au kwa ajili ya gari? Ni kwa ajili ya gari. Tuko sawa? Kuna matendo ya upendo ambayo unamtendea mkeo sawa na kuweka petroli. Si kwamba unaipenda petroli, ila unajua thamani ya gari lako. Ukijua thamani ya mkeo, hata kama alikuudhi, mnunulie kitu, mletee. Usimletee kwa sababu alikufurahisha, mletee ukijua ile ni petroli ya kumfanya asonge mbele. Kama umenielewa nipungie mkono. Hey. Maneno matamu kwa mke wako futa. Maneno ya kumkatisha tamaa yanamrudisha nyuma, kwa kuwa wao wanaongea kwa hisia, ndiyo maana maneno wanayatafsiri kwa hisia pia. Na nukuu Wimbo Ulio Bora sura ya 5 fungu la 16. Sikiliza haya maneno vizuri kabisa, na haya maneno ni ya mama, ni shairi hili. Anasema kinywa chake, anaongea habari ya mume wake, kinywa chake kimejaa maneno matamu, ndiye mzuri sana pia pia, ni huyu mpendwa wangu, ni huyu rafiki yangu. Kinywa chake kimejaa maneno namna gani? Sio ile mzee anakanyaga ndani ta. Walikuwa wanacheka wote, wananyamaza. Na anapoingia tu cha kwanza, mmekaa kaa tu hapa, mnakaa kaa tu. Haya. Na niwaambieni wazee, watoto wetu hawa ambao tunalea wazama hizi wametuweka lebo ambazo hatuzijui na hutazijua, wanazijua wao wenyewe. Unaweza ukashangaa kuna mzee anaitwa Osama. Yaani ile tu ukiingia tu wanapeana signal, Osama kaja. Wote kabisa wametulia kabisa kabisa kabisa. Yaani hakuna shida kabisa. Yaani kuna mzee mwingine tu jinsi alivyo kwa tabia zake na maneno yake, watoto mpaka wanamfahamu kabisa kabisa. Ile akikanyaga tu ta, nasikia simba kaingia, swala jificheni. Yaani maana kila mmoja akae mkao mzuri. Chunga sana. Maneno matamu kwa mke wako ni faraja, ni mafuta. Tutaanza kuangalia ni aina gani. Kesho tunaanza kuangalia ni maneno gani yasemwe vipi ili kuwa mafuta kwa mke wako. Simameni tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, asante kwa somo la siku hii ya leo. Tunatamani kila mmoja wetu baada ya kupata ufahamu huu uingie katika vitendo kwa utukufu wako. Asante maana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.